Badala ya shilingi 100 aliyoomba nikampa shilingi 10,000. Sikumwambia mimi ni nani, sikumwambia nilikunyima. Nilipomuona tu nikampa, alafu nikatoweka. Nikaenda zangu. Sasa 10,000 ilikuwa nyingi, lakini ilibidi nifanye hivyo tu kwa sababu ya makosa yangu mwenyewe. Kama ulikuwa unajiuliza swali nilifanyaje na yule maskini, nilimtafuta kwa wiki nzima. Nikampa ile hela zaidi kuliko alivyoomba. Nilikuwa kama Zakayo. Maana Zakayo alipokamatwa alirudisha zaidi kuliko alivyotakiwa. Na basi ukifanya makosa Mungu akakukamata, unaona unataka ufanye mengi, unafikiri inafuta, lakini ndivyo inavyokuwa. Bwana apewe sifa. Neno letu kuu tunaendelea nalo, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Leo ni somo la Biblia, pengine ni tofauti na mahubiri, lakini ni somo la Biblia. Sasa neno hili linalohusu kuendelea mbele, nafikiri hakuna asiyetaka kuendelea mbele. Sasa inakuwaje basi mitaa yetu mingine inapiga hatua ya kasi sana mbele, alafu mitaa mingine unaona haisogei tu, inakuwa kama imekwama, kama jeshi lilivyokwama kwenye bahari ya Shamu, inaona maji alafu haivuki. Kwa nini wengine wanaenda, wengine hawaendi? Na mtu mmoja aliuliza swali, walikuwa na mjadala wa mambo ya uchumi, akasema inakuwaje nchi za Ulaya zinakwenda vizuri na mambo ya uchumi, hata wanaposema mabaya huwezi kulinganisha na kwetu. Inakuwaje Afrika ina rasilimali nyingi na ina watu wengi, lakini mambo ya uchumi bado tunataka Ulaya watusaidie. Hatusikiaje Ulaya wanaomba msaada Afrika? Kwa nini? Na hilo ni swali ambalo naliacha kwenye akili zenu ili uendelee kujiuliza, kwa nini yule akikaa pale ana maendeleo, kwa nini mimi nikikaa pale pale sina maendeleo? Najua mimi nimewahi kuwa mchungaji mtaani pia, kwa hiyo inataka maswali mengi. Kwa nini mtaa huu umekwenda juu sana huyu alipokuwepo? Kwa nini huyu alipoondoka akaja mwingine mtaa ukashuka chini sana? Na watu ni wale wale. Kwa nini? Sasa haya ni maswali pengine wewe unaweza ukayatafakari, maana mambo mengine tunaachaga maswali kwenye akili alafu unaendelea kuyatafakari. Lakini kama siri ya wale wanaoendelea mbele ni nini? Na mimi katika somo hili linalobeba mkutano, ninaona kuna mambo mengi tunaweza tukajifunza tukayachukua. Tunaweza tukachukua Farao alafu tukaanza kumfikiri Farao, au tunaweza tukaacha Farao tukachukua jeshi lake, au tukachukua utumwa tu ulivyokuwa mbaya kule Misri, au tukachukua taifa la Israeli lenyewe tukaliangalia lilivyotembea na Mungu, ama tukayachukua maji ambayo walikuwa nayo. Sasa mimi nimeamua asubuhi ya leo tu tufikiri kidogo tu habari za Musa, Musa mwenyewe tu, maana sisi wote hapa ni watumishi wa Mungu wote, kwamba wewe ni mchungaji, mzee wa kanisa, mjumbe wa sinodi, wewe ni mtumishi. Na napenda tumchukue Musa ili tumwangalie, kwa sababu napenda kusema jinsi Mungu anavyotafuta watu kwa kazi yake. Mungu anavyotafuta watu kwa kazi yake. Kanisa lina kazi ya utume, lakini mara nyingi yanasikika maneno yale, mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Mathayo sura ya 9 kifungu kile cha 37 na kuendelea. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Alafu Bwana Yesu anasema tumuombe Bwana wa mavuno ili apeleke watendakazi katika shamba lake. Sasa haya maneno yametawala tu historia ya safari.